Shoprite.
Okay, kwenye line ya simu tuko na Dr. Mathew na kikubwa ambacho tunataka tukifahamu kutoka kwake, yeye ni mtaalamu wa vitu mbalimbali hasa masuala ya magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza, lakini kwenye swala hili la kutambua hichi ambacho tunamuuliza, naamini daktari yoyote ambaye ni professional amepita chuoni, ni rahisi kujua maumivu ambayo mtu huwa anayapata hasa yanayoonekana kwa nje. Anaweza katafsiri, ukiacha yale ya ndani ambayo anaweza katafsiriwa kupitia vifaa vya kisayansi na kitabibu. Dr. Mathew, kikubwa ambacho tunataka kufahamu kuhusiana na issue ya Jacqueline kuelezwa kwamba na baadhi ya vyombo vya habari kwamba alichomwa BISIBISI na kutolewa jicho, lakini pia kung'olewa jino lake na koleo kwa maana ya pliers. Kwa muonekano wa Jacqueline baada ya masaa 24 alizungumza na waandishi wa habari, na wakati anazungumza na waandishi wa habari alieleza kwamba alikuwa ametoka hospitali. Je, kwa muonekano ule na namna ambavyo anaonekana kwamba hakuwa na tahadhari yoyote ya kuonyesha kwamba kuna madhara makubwa aliyopata katika macho yake, ukiacha uvimbe ambao ulikuwa unafanya macho yake yasionekane kama yako kwa ndani hivi, hilo linaweza likawezekana kwamba ndani ya masaa 24 mtu kachomwa na BISIBISI, katolewa jicho, kang'olewa jino, lakini akaweza kufanya interview na waandishi wa habari bila kuwa chini ya uangalizi wa daktari ama kulazwa hospitali.
Asante sana ndugu Kolumba. Kwa majina naitwa Dr. Mathew, niko Dodoma DECCA Polyclinic. Ni kweli kabisa taarifa za huyu dada kuchomwa jicho na BISIBISI na kung'olewa meno na mimi niliziona kupitia mitandao ya kijamii ikielezea hilo tukio la kutisha kwa huyo dada. Sasa mimi pia kama mtaalamu wa afya tatizo kama hilo kwa kweli lilinishtua sana, na haraka haraka ni jambo ambalo liliniambia kwamba ni kama mtu amefanya kitu kama hicho basi ni kitendo cha kikatili sana na ambacho ni kitendo ambacho hakikubaliki. Lazima aliyefanya hicho kitendo awe ana ugonjwa hatari wa kisaikolojia ambao sasa unamfanya afanye kitu kama hicho. Sasa dada huyu baada ya hizo taarifa pia tumeshuhudia pia akiwa anafanya interview na waandishi wa habari, jambo ambalo pia kwa kweli kitaalamu hatutarajii mtu ambaye ametobolewa jicho na BISIBISI, ameng'olewa meno au ameumizwa vikali namna ile aweze kuja tena mbele ya wanahabari na kuzungumza. Mtu kama huyo ilitarajiwa awe yuko hospitalini amelazwa na anapatiwa huduma za kitaalamu, kwa maana kwenye jicho, kwa sababu jicho yani hata ukifanyiwa tu ile kwa mfano ile operation ya kawaida tu huwezi ukatoka na kuanza kulitumia hilo jicho haraka haraka hivi. Lazima jicho linawekewa dawa maalum, linawekewa kifaa maalum pamoja na ile gozi kwa juu ili kutokuruhusu mwanga usiingie, sababu jicho litakuwa limepata badiliko fulani hivi. Kwa hiyo pia likipigwa na mwanga pia ile shida inarudi au linaumia. Kwa hiyo kwa story ya huyu dada kwa kweli kutobolewa jicho alafu kesho yake anahojiwa inatia mashaka kidogo, na kwangu mimi ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kabisa. Yani haiwezekani kabisa mtu ambaye amefanya hiyo awe yuko mtaani na asiwe hospitalini. Anatakiwa awe hospitalini kwa story ambayo tuliyosikia.
Na katika uhalisia wa kawaida tunakubaliana kwamba amepigwa. Sasa inakuwaje hayo macho yasionekane? Watu wengi tuliamini hapo kwamba labda kwa sababu macho hayaonekani kweli ametobolewa.
Naam, ndugu Kulumba, sasa mtu yeyote yule ukiumia katika maeneo ya kichwani na maeneo ya usoni, unaweza ukapata kitu kinachoitwa edema. Yani edema ni kwamba ile mishipa ile ya damu inakuwa imeumia, kwa hiyo inakuwa kama vile kama inazibaziba hivi. Kwa hiyo mzunguko wa damu, mzunguko wa maji katika ile mishipa ya kichwani na usoni inakuwa haiendi vizuri. Kwa maana hiyo sasa Ile hizi nyama, hizi ngozi zinazozunguka maeneo ya jicho na zenyewe pia zimepata hicho kitu kinachoitwa periorbital edema, yani kuvimba kwa hizo nyama zinazozunguka jicho. Kwa hiyo zile sasa zikivimba sasa zile pale automatically jicho litakuwa limedumbukia kwa ndani, litakuwa limefunikwa. Hivyo mtu ukija kwa haraka haraka ukimwangalia unaweza usione hilo jicho. Lakini pia hata kama usipoona jicho, mtu ambaye amevimba utaona tu kwamba kumevimba. Sasa mtu kuvimba na kutokuona lile jicho lenyewe haimaanishi kwamba mtu hana jicho. Kwa sababu hiyo ni kitu cha wazi wazi kabisa kinaonekana, ni mtu yeyote anaweza akaona kwamba huyu amevimba, lakini sio kwamba hana jicho. Kwa hiyo story ambayo imeenea sielewi ni kwa kuwaje, lakini ni story ambayo inashtua kwa kweli. Na ndugu zangu waandishi wa habari, inabidi kabisa, yani kabla ya kusema mtu hana jicho, inafaa kupata taarifa ya daktari aliyemhudumia aseme kweli huyu mtu tumemuona hospitalini na hana jicho kweli, ndio sasa uweze kutoa hiyo taarifa.
Tukija kwenye jino, inawezekana mtu akawa ameng'olewa jino na koleo na katika muda mfupi bila kuonyesha athari kwenye mdomo wake, labda taya zimevimba au mdomo umevimba, akaweza kuzungumza kama ambavyo Jacqueline amefanya, ama huwa inaweza ikachukua muda mrefu kama inavyozungumzwa hivyo na baadhi ya vyombo vya habari kwamba jino limeng'olewa na koleo.
Kitaalamu ni kwamba jino liking'olewa kwa nguvu, sababu kama kwa story ni kwamba jino limeng'olewa ambalo halikutakiwa kung'olewa, kwa hiyo limetolewa kwa nguvu, kwa force. Kwa hiyo kama jino limetolewa kwa nguvu, tunatarajia kwamba kulikuwa na purukushani ya hapa na pale. Kwa hiyo tunatarajia kwamba awe amevimba sehemu ambayo jino limetolewa, kama ni kwenye hiyo taya au kama kwenye fizi kumevimba au hizo lips, midomo, kwa sababu ya zile purukushani ambazo zimekuwa zimetokea tokea. Kwa hiyo na kama jino likiwa hata limetoka pia, tofauti na kuvimba, pia atapata maumivu, na sidhani kama anaweza akaongea comfortably kama alivyokuwa anaongea baada ya kufanyiwa kitendo cha kung'olewa jino kwa nguvu nguvu hivyo. Labda kama au anatumia dawa za maumivu, lakini sitarajii hilo jambo aweze kulifanya kiurahisi rahisi hivyo, ndugu yangu.
Okay, tukiwa tunamalizia labda tu kupitia hili la Jacqueline, isije kaonekana kama daktari unaona maumivu haya ni kitu tu cha kawaida. Una lipi la kuzungumza tukiwa tunamaliza?
Mimi kama mtaalamu wa afya ninatoa tu wito kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu siku hizi mitandao iko sana, hizi habari zinaenea sana, zinaleta taharuki kubwa sana, na pia zinashtua kwa watu ambao tuko kwenye mahusiano kwamba kumbe hicho kitu kinaweza kikatokea. Ni kwamba mwandishi wa habari inatakiwa unaposikia habari kama hiyo pia, yani usichukue hiyo habari upande mmoja, sababu ni habari kubwa sana. Na badala ya hapo ni kweli umemuona mtu ambaye unadhani ana hiyo shida, lakini pia mwandishi pia angepata maelezo ya daktari aliyemhudumia huyo mlengwa. Daktari akithibitisha kwamba ni kweli jambo moja mbili tatu ni kweli limetokea na kweli hana kitu fulani, basi ndio uweze kurusha hiyo habari, sababu hiyo habari ina impact mambo mengi sana kutokana na hicho kitendo hicho ambacho tumeambiwa kilifanyika.
Nikushukuru sana Dr. Mathew. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana.
Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.